Vijana wote ambao mko hapa, ongezeni juhudi ya kusoma, ongezeni juhudi ya kutafuta ilmu, jijengeni katika uaminifu, jijengeni katika uadilifu. Haya ndio mambo ambayo yatatusaidia sana. Tuna tatizo la kuona Waislamu tunanyimwa fursa, lakini fursa lazima tuitafutie nafasi, tuitengeneze, na tunaitengeneza kwa juhudi, tunaitengeneza kwa bidii na kwa kujipanga. Aljiddu yudhni kulla amrin shasi, aljiddu yaftah kulla babin mughlaq. Juhudi inakurubisha kila jambo lililo mbali linakuwa karibu. Juhudi inafungua kila mlango uliofungwa. Kwa hiyo tuwe na juhudi katika kusoma elimu zote, elimu yetu ya dini hii na elimu ya dunia, ili tuweze kujipanga kupata fursa huko mbele. Fursa zipo, inategemea sisi tumejipanga vipi. Kuna kitu kinaitwa soko la ajira. Soko la ajira huwezi kulipata ikiwa kujipanga. Lazima tujipange, tufikie mahala ambapo soko la ajira linatuhitaji, na tunapotakiwa mtu unafiti katika nafasi fulani, inakuwa unafiti kweli kutokana na kule kujipanga kwako. Kwa hiyo wasia wangu mdogo mfupi ni kwamba tusijipinde, tutoe juhudi zetu, tusome elimu ya dini vizuri, sio kibaba baba, na tujipinde vile vile katika kuitafuta elimu hii ya mazingira wanaoita elimu ya secular, kwa ajili ya kujipanga katika nafasi mbalimbali ambazo kama Waislamu ni sehemu ya Tanzania. Waislamu ni sehemu ya Tanzania. Tunapozungumza Watanzania, basi ndani yake kuna watu wanaitwa Waislamu. Sasa Waislamu lazima tujipange, tusiwe ni ile kazi ya kulalama lalama, tujipange. Tukijipanga, fursa zipo na mambo yataweza kuwa mazuri.
Nikiwa waziri wa mazingira ambao nimepata fursa kuja katika hafla hii kubwa muhimu, niwaombe ndugu zangu tuendelee kulinda mazingira, tukijua wazi si muda mrefu sana tulitoka katika janga kubwa sana, kipindi kile cha miezi takriban 8 cha ukame mkubwa. Tanzania tulikupata ukame mkubwa, ilifika wakati wanyama wanakufa wenyewe. Ukienda kule Longido, ukienda Kiteto, ukienda Simanjiro, watu wanapoteza wanyama kila siku. Ilikuwa mpaka tunapofika mwezi wa 10 hali ilikuwa ni mbaya sana, na hali ya maji, vyanzo vya maji vilizidi kupotea. Leo ilifika mpaka chanzo cha mto Ruvu, Ruvu chini na Ruvu juu, kiwango cha maji kilishuka. Sisi watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, tulipokumbwa na mgao mkubwa sana wa maji, yote ni mabadiliko ya mazingira. Katika hili tuna kila sababu ya kuendelea kutunza mazingira yetu. Lakini ukienda maeneo mengine, mabadiliko ya tabia nchi haya yamesababisha mpaka kiwango cha maji ya bahari kuweza kuongezeka. Na hii ndio maana hata kule ukienda kwa ndugu zangu waliotoka Pemba, kuna baadhi ya maji ya sasa yanakuja katika makazi ya watu. Ukienda Nungwi pale Unguja, mpaka kuna sehemu moja ya msikiti sasa inaliwa kwa ajili ya maji. Mabadiliko ya tabia nchi. Katika haya tuna kila sababu kuona kwamba tuna kila sababu ya kulinda mazingira yetu. Ndio maana kama serikali tumejiagiza ya kwamba sasa tuhakikishe kila familia inapanda miti angalau miti mitatu kwa uchache, lakini kila mwanafunzi apande mti mmoja. Lakini maelekezo ya serikali kupanda ile miti milioni 276 kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 katika halmashauri zetu 184. Lengo letu ni kwamba taifa letu liweze kuwa taifa vizuri, na hili tuna kila sababu. Kwa mfano sasa hivi nchi haiwezi kwenda bila kuwa na uchumi ulioimarika vizuri, na uchumi huu lazima utaenda kuwepo na viwanda, na viwanda hivi haviwezi kufanya kazi, lazima tuwe na nishati ya umeme. Nishati ya umeme inazalishwa katika vyanzo mbalimbali, ikiwepo vyanzo vya maji. Mazingira yakiharibika, vyanzo vya maji vinashuka, umeme unakuwa wa mgao. Ndio maana leo hii taifa letu tunatumia zaidi ya shilingi trilioni 6.5 ujenzi wa bwawa la Nyerere kwa lengo la kuzalisha megawati 2115. Mradi ule utakuwa ghost project, mradi mzimu endapo kama tutashindwa kutunza mazingira, bwawa hata likikamilika likishindwa kujaa, tuna kila sababu ya kutunza mazingira katika taifa letu. Lakini pia tuliombee taifa letu na kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Eleweni ya kwamba nchi hii lazima iongozwe na kiongozi, na mama yetu Mama Samia anahangaika sana kila kukicha. Tuendelee kumwombea kwa sababu taifa hili lazima lisonge mbele katika kujenga miradi mbalimbali. Na hii naomba nimshukuru sana katika upande wa mazingira mwenyekiti wetu. Katika haya yanayojitokeza umemuunga sana mkono Mama Samia.
Huyu amekuwa Mtanzania wa kwanza kuagiza gari la kwanza Scania kutoka nje linalotumia gesi yenyewe. Mwenyekiti, umetufundisha Watanzania kipindi hichi ambao dunia imetaharuki, kama nchi yetu tungekuwa wote tunatumia gesi, na gesi bahati nzuri inatoka hapa Mtwara, inatoka Lindi, inawezekana kadhia hii tunaona katika vituo vya mafuta, endapo tungekuwa tumetumia gesi vya kutosha, maana yake nini? Taifa letu lingezidi kusonga mbele zaidi kujenga uchumi wa nchi yetu, lakini tusingekuwa tunatikisika sana endapo bei ya mafuta inabadilika sana duniani. Hii ni message kwa wananchi wote na taifa kwa ujumla kwamba wakati huu Mheshimiwa Rais anahangaika, tuungane naye kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba tunatumia fursa tulizokuwa nazo alizotupa Mwenyezi Mungu katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Lakini niwaombe sana tuendelee kuliombea salama na amani nchi yetu, kwa sababu tuna mambo mengi yanayoendelea. Bila amani na usalama haya mambo hayatekelezeki na hayawezi kufanyika. Tukumbuke kwamba leo hii nchi yetu kupitia serikali inafanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu. Miundombinu hii bila amani kuwepo, bila utulivu kuwepo, miundombinu haiwezi kukamilika. Kwa mfano leo mradi wa shilingi trilioni 7.026, mradi wa ujenzi wa standard gauge, na gharama nyingine imeongezeka ya kujenga kutoka Isaka mpaka Mwanza, na kandarasi nyingine inatoka Manyoni mpaka Tabora. Yote hizi ni fedha nyingi zinataka nchi imekuwa tulivu. Ujenzi ya kuwaunganisha wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, yote inataka fedha, yote inataka nchi iliyotulia. Serikali inapofanya commitment ya kuongeza swala la vipando watu waweze kusafiri mbalimbali, ununuzi wa ndege zingine hizi zingine za ziada takriban 5, ambayo yote inataka nchi imetulia, uchumi utengenezeke, kuwasaidia wananchi. Nishukuru sana Istiqaama, mmejiwekeza katika sekta ya elimu na mmejiwekeza katika sekta ya afya, mmeimarisha, naanza kujenga vituo vya afya kule upande wa pili na hapa Magomeni mliposema. Maanake ni kwamba lazima wananchi wahudumiwe, na ndio maana serikali inaweka nguvu katika eneo hilo. Bila kuhakikisha tunapata amani na utulivu, hiyo kazi kubwa yote inayofanywa na serikali haiwezi kufanyika.